Nafuata Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi nami ya kuchangia kwenye mpango wa maendeleo wa miaka 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nijikite kwenye vitu vitatu na vyote viko kwenye eneo la kilimo. Nitatumia lugha mchanganyiko. Eneo la kwanza ni effective utilization of labor force, post harvest loss na productivity kwenye agriculture. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija kwenye effective utilization of labor force. Mwenyekiti, ukiangalia Tanzania, majority age group ni vijana ambao ndio tunaowategemea waweze kuzalisha. Hawa vijana kama ambavyo niliwahi nimechangia mchana wakati mzungumzaji alipokuwa anachangia pale, walio wengi ni wale waliomaliza kidato cha 4, wengine darasa la 7 na wengine wametoka vyuo vikuu. Hawa vijana kama nilivyokuwa nimegusia mwanzoni, wanaposikia shughuli za kilimo, ufugaji, iwe ni kulima, ni kama vile hiyo kazi ni ya watu fulani ambao sio wao wenyewe. Kwanza wanaumia, hawako tayari kwenda kufanya hizo kazi. Kwa hiyo kama taifa hatujaharness vizuri ile nguvu ya wale vijana katika kuzalisha mali. Angalia China. Wachina wanafanya kazi kama nyuki, Mheshimiwa Mwenyekiti. Angalia Vietnam. Mheshimiwa Mwenyekiti, Vietnam wanafanya kazi kama nyuki. Njoo Tanzania. Saa 3 kamili za asubuhi mtu ameshatoka shambani, yuko nyumbani amekula kishoka. Saa 4 kamili za asubuhi tayari kashakunywa maji aina ya maji, kashaanza kuchangamka mpaka saa 6 anazungumza Kiingereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo yake kama taifa hatujanufaika vizuri na matumizi ya nguvu za vijana katika kuzalisha ili tuweze kupata mafanikio kama taifa tunayoyataka. Matokeo yake vision na mission tulionayo kama taifa, huko tunakoelekea kwa spidi, sisi tunaelekea huku, wananchi ambao ni wazalishaji tumewaacha huku. Hivyo kama taifa nina ushauri sasa kwenye eneo hili la matumizi sahihi ya nguvu kazi za vijana kwenye kujenga taifa, ninashauri mambo yafuatayo. Moja, vileo vipigwe marufuku kuuzwa na kunywewa mida ya kazi. Ni rahisi sana. Kama Mheshimiwa Waziri Mkuu alisimama kakataza viroba na vikapotea, vivyo hivyo katazo linaweza likatolewa, wananchi wakabaki wanakunywa muda wa weekend. Namba moja. Namba mbili, pendekezo la pili, ninashauri turejeshe mfumo wa kufundisha vijana wetu uzalishaji wakiwa mashuleni. Nenda sekondari. Ukienda sekondari, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwanafunzi anasoma kuanzia form 1 hadi kidato cha 6, hajawahi kupractice ufugaji wala kilimo. Ninaishauri serikali kwenye mpango huu unaokuja wa miaka 5 turejeshe haya mashamba darasa kwenye shule zetu. Hawa ambao wameshamaliza muda wao umepita tuwaache, lakini hawa ambao wako kwenye shule zetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwafundishe kulima, tuwafundishe ufugaji. Wale watakaobahatika kuendelea na vyuo vikuu wataendelea, wale ambao hawatabahatika waweze kuona hizi shughuli za kilimo kama sehemu ya ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihamie upande wa kuongeza uzalishaji, increasing productivity. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania tumebahatika kuwa na mito, mabonde na ardhi nzuri yenye rutuba. Eneo linalolimwa ni eneo dogo. Mkuu wa kaya ambaye ni baba, mara nyingi unakuta kwenye kaya zetu hizi, ukienda vijijini, hata hapa Dodoma, mtu amelima nusu heka, amelima eka moja, ana vimbuzi viwili nyumbani, akiongeza na ng'ombe watatu, amemaliza. Watu wameridhika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kasi tulionao sisi kama serikali kwamba watu tufanye kazi, people are relaxed, hawana haraka, ameridhika.
Ninaishauri serikali kupitia mifumo iliyopo ya kuhudumia na kusimamia maendeleo, tutoe maelekezo, tutoe targeti kwa kila mkoa, kwa kila wilaya, kwa kila kijiji, ili familia zote za vijijini ziweze kuzalisha, badala ya kulima kaeka kamoja au tuweka tuwili, ziweze kuwa na maeka makubwa, ili nguvu ya serikali inayoenda kuwekezwa kwenye kilimo iweze kuonekana ndani ya kipindi cha miaka 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la post harvest loss sijaweza kulizungumzia, ila niseme tu kwamba ninaunga mkono hoja.
Asante sana.
Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Ndayisaba George Ruhoro, mbunge wa Ngara.